Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Na leo kwenye Sport Update huko majuu tunaanzia Manchester United ambapo tunaambiwa issue ya Sancho na Dortmund ipo namna hii. Ni kwamba Manchester United imekata ofa kutoka Borussia Dortmund iliyokuwa inahitaji kumsajili Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 kwa mkopo kwa msimu mmoja. Man United inadaiwa kuwa inataka kumuuza mazima na kama ikishindikana basi ataendelea kusalia naye kwenye kikosi chake. Lakini unaambiwa mkataba wake Sancho unamalizika mwaka 2026 na Sancho hajawa na kiwango kizuri pale Old Trafford tangu ujio wa kocha Erik ten Hag na huenda akafunguliwa milango. Lakini kwinginepo unaambiwa Madrid na ina matumaini makubwa itashinda vita dhidi ya Barcelona kwenye mchakato wa kuiwania huduma ya kiungo fundi wa Fenerbahce Arda Güler mwenye umri wa miaka 18 ambaye anatajwa kuwa ni Lionel Messi mpya. Kwenye mkataba wa fundi huyo kuna kipengele kinachomruhusu kuondoka ikiwa timu inayomhitaji italipa pound milioni 15 na mkataba wake wa sasa unatarajiwa kumalizika mwaka 2025. Kwingineko tunaambiwa Jude Bellingham anasaka mpenzi wa maisha yake katika mtandao maalum unaoitwa App Raya baada ya kuachana na mpenzi wake Asantewa Chiti. Kiungo huyo aliyetimia umri wa miaka 20 wiki iliyopita, inasemekana aliachana na mpenzi wake huyo ambaye ni mwanamitindo tangu mwaka jana. Mambo ni mazuri huko. Lakini pia tunaambiwa mwezi Aprili hadi mwisho mwa msimu wa ligi kuu Hispania, Nicolas Jackson alifunga mabao 10 kwenye mechi 11. Hiyo ni zaidi ya mabao 9 ambayo timu nzima ya Chelsea iliyafunga kwenye mechi 11 kwa msimu uliopita katika kipindi hicho. Jackson kwa sasa amesajiliwa na Chelsea akitokea Villarreal. Mambo ni mazuri, lakini sasa tunaendelea pale mtendaji mkuu wa Inter Milan Beppe Marotta amethibitisha Manchester United imeanzisha nao mazungumzo na inahitaji kupata huduma ya kipa huyo wa kimataifa wa Cameroon Andre Onana mwenye umri wa miaka 27. Onana anatajwa kuwa mmoja ya magolikipa wanaotazamwa na Manchester United kama mbadala wa David De Gea ambaye mkataba wake unamalizika Ijumaa ya wiki iliyopita. Kipa huyu ambaye ameonyesha kiwango bora kwa msimu uliopita ikiwa analitumikia Inter Milan, mkataba wake kwa sasa unatarajiwa kumalizika mwaka 2027, lakini inaelezwa Inter inahitaji pound milioni 40 ili kumuuza. Mbali ya Manchester United pia anawindwa sana na Chelsea ambayo inamtaka awe mbadala Eduardo Mendy. Pep Guardiola amemtolea macho kiungo wa Barcelona Frenkie de Jong baada ya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania saini ya Declan Rice, lakini Barcelona inahitaji pound milioni 90 ambazo Guardiola alikuwa tayari kutoa kwa ajili ya Rice kabla ya kujiondoa na kuipa mwanya Arsenal. Uongozi wa Manchester City umeonyesha nia ya kusajili kiungo mwingine atakayeziba pengo la Ilkay Gundogan baada ya kutimkia Barcelona. Guardiola alimpotezea Rice baada ya West Ham kuongeza madau pia, lakini dau kubwa zaidi ya ofa iliandaa na kumwachia Arsenal msala huyo. Barcelona ipo tayari kumwacha De Jong kwa mkwanja mrefu kwa ajili ya kuongeza kipato kwa hali yao ya kiuchumi sio nzuri. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante na kwaheri.